Kumbuka Allah, kuna kesho akhera, ukumbuke. Lakini Allah akasema wahum fiha, yani wahum fi hadhihi dunya la yubkhasun, hawatopunjwa, hawatopunjwa, watapewa kama ilivyo. Yani umeua, utafufuliwa na watu uliowaua. Umedhulumu, utafufuliwa na watu uliowadhulumu. Umezini, unafufuliwa na watu uliozini nao. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, katika Surat Qaf. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu. Wajaat kullu nafsin, kullun harfu listighraq, nafsi ni nakira, yani kila mtu, Mwarabu, Mwafrika, Mchina, Mjapani, Mwindonesia, sijui Mzungu, Matumbi, Nyakyusa, Mchaga, Muha, Manyema, Mpemba, sijui nani, kullu nafsi, jini, maha saiq, nyuma atakuwa na malaika. Kama vile watu wanapokwenda mahakamani, si wanakuwa nyuma kuna malaika, kuna hawa askari saiq, malaika wa shahid na ushahidi. Kuna watu tutafufuliwa siku ya Kiyama tuna koki za msikitini, shahidi. Kuna watu tutafufuliwa siku ya Kiyama tuna viatu vya msikitini. Kuna watu tutafufuliwa siku ya Kiyama tuna magari ya watu tuliyoiba. Kuna watu tutafufuliwa siku ya Kiyama, baadhi ya wanamume tutafufuliwa siku ya Kiyama unatupu za wanawake kama saba, wote umemegana nao, zimekaa mwilini mwanangu kama vile chaja zinaning'inia, wote ulichapana nao. Huyaamini haya, subiri ufe, si ndio? Si unaona kama nazungumza kama story story hivi mwanangu, kama comedy comedy. No my friend, it's not a comedy. This is the truth. This is a true. Saiq, shahid. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi itasema hii ardhi ni sabufa. Siku ya Kiyama itakuwa sabufa. Si unajua sabufa? Maana kuna masabufa mengine yakipita mtaani unajua tu. Siku ya Kiyama itasema. Halafu mikono hii, alyawma nakhtimu ala afwahi, mikono Mungu atapiga super glue kwenye mdomo, hamna kuongea. Huu mkono unasema sabufa, sabufa. Alipakata, alibeba, aliweka kidole, alimegwa, alimenywa, aliliwa. Shahid. Na ardhi itasema huyu alimtongoza huyu, shahid. Ardhi itasema jamaa alikuwa anaruka usiku IT. Si mnamjua, mnaojua ma IT wa Afrika wale wenye kuruka usiku wale. Anaweza karuka kutoka hapa mpaka Kigoma alafu akarudi usiku huo. Afu wale washikaji, rafiki yangu, hivi mtu kama kweli unaruka usiku na hatukuoni, si uende benki ukachukua mzigo? Ati nyie mnasemaje? Si wakiingia ndani hatuwaoni, si kweli? Tunaona hatuoni. Sasa aende benki pale, afande kalala, hamuoni, anachukua mzigo tu wa wiki nzima, anapiga tu chwa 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 chwa, ikiisha anakwenda, hamuoni. Lakini unakwenda kuingia nyumbani kwa mtu ambaye atajero hana, kalala njaa, kodi ya nyumba imemzidia, afu unachukua kucha. Lakini Qur'an, jana tulikuwa Kisutu, ndio maana mmeniona siku mbili sijaja. Kuna mwalimu mwenzetu amefariki pale Mkwajuni. Sasa kuna watu wamezikwa pale, kuna matajiri baadhi wamezikwa pale, kuna watu wa status wapo pale. Unatazama kaburi lake yule mtu alivyokuwa duniani, Lakini watu wanapita pembeni, before huwezi kumsogelea, yupo pale, na sote tutakwenda hapo hapo. Ndugu zangu, tuishi duniani na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, siku ya Kiyama kila mtu atafufuliwa na ushahidi.